Msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania, Wakazi, utakumbuka hivi karibuni amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa ama wanasema maoni yao kupitia mitandao ya kijamii juu ya mastaa pamoja na watu mbalimbali mashuhuri, ikiwa ni wasanii na wafanyabiashara mbalimbali. This time Wakazi ameibuka kwenye mtandao wake wa Instagram akimtuhumu Baba Levo kuwa ni mwizi, na Wakazi ameanza kwa kuandika kama ifuatavyo. Wanasema unaweza mtoa mtu uswahilini ila huwezi utoa uswahili ulio ndani yake. Ndio haya. Baba Levo kaenda Marekani, watu wamemkaribisha na kumwonyesha hospitality, wamemzungusha na kuhakikisha anapata great experience, wakampa vitu vyao awaletee ndugu na jamaa zao Tanzania. Jamaa akaviiba akidai vimeibiwa. Shameful. iPhone na iPad za Musa wa New York. Baba Levo rudisha. Alafu alivyomjinga anasema vimeibiwa Uturuki. Kweli shule muhimu. Email namba za vitu vinasoma ziko Bongo, alafu yeye anadai vimeibiwa Uturuki. Ina maana Wasafi hawakulipi vizuri hadi ukaamua kuwa na tamaa za wizi wa kijinga hivyo. Tena kwa watu waliokusaidia. Ujue ulivyo mdhihaki Official Shilole na mambo ya kupika. Shishi alinipigia simu na kumind sana, ila nikasita, maana sikutaka kuingilia sana ishu zako, ila sasa umefanya jambo la aibu na lazima tuseme.
Mwizi wa simu, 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 mwizi.
Sio tu huna fadhila, ameweka mabano, anasema kwa kina Shishi, bali ni mshenzi wa tabia na mwili. Ametaja moja ya kampuni ambazo Baba Levo anafanyia kazi. Akaeleza akasema Silent Ocean, Simba wa Bahari na makampuni mengine mnayowapo balozi hao watu, mwe mnaangalia na integrity zao. Pia sio umaarufu tu, kuna baadhi ya wateja mtawafukuza for having people with suspectful image in certain community, au wabaki mabalozi huko Afrika tu na sio huku mbele. Wako akina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabest na hizo business, they can do the job. Yani ametag watu ambao wanaishi Marekani na ambao wanaweza kuwa mabalozi wa kampuni hizo. Anaendelea kusema Wakazi, Eli nimeacha begi airport, wameiba simu. Anasema Ulaya uache begi attended, alafu mtu aje kulipekua au kuiba vitu vya watu tu. Airport gani hii? Wakazi anaendelea kusema ya kwamba hii ni attack ya Istanbul na hau kuna mpya uongo wa kitoto, bora hata ungesema uli check in jiz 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 na vitakutokea hivyo puani kama ngumi ya toa kiduku. Wakazi amemaliza kwa kusema hivyo, na tuhuma hizi zinamwendea Baba Levo ambaye Wakazi anamtuhumu kwa wizi wa iPhone na iPad za Musa wa New York. Nini maoni yako kutokana na hili?